Yaani ni vitu ambavyo unaona kabisa wachungaji wanavyowadanganya waumini wao. Wachungaji wenyewe hawaelewi chanzo cha mgogoro ni nini, wao wanajua Israeli ni taifa teule. Mnawadanganya sana waumini. Wachungaji wengi wameishia kusoma Biblia tu, wamekariri mistari ya Biblia, hawafahamu historia ya Israeli baada ya Biblia ikoje. Katika Biblia umeandikiwa historia ya Israeli mpaka pale himaya ya Roman ilipoenda kutawala na kuivunja himaya ya Israeli na kuwafanya watumwa. Hawajakwambia kwamba himaya ya Israeli baadaye iliunganishwa na himaya ya Palestina. Roman wakapaita Syria Palestina, baadaye pakaitwa Palestina. Biblia haijakwambia kwamba lile eneo wakati linaitwa Palestina wakaja kutawala Waturuki, wakaja kutawala Waingereza. Biblia haijakwambia hayo. Biblia haijakwambia kwamba mwaka 1948 pakagawanywa na Umoja wa Mataifa, ndo taifa hili la Israeli unaoliona leo ndio likaundwa mwaka 1948. Biblia haikwambii kwamba Israeli iliyoko leo imeundwa na Umoja wa Mataifa na ni ndogo mno kama kamkoa tu. Biblia imeishia kukwambia historia ya Israeli ya kipindi cha himaya ya Roman. Sasa nyie wachungaji mnawaambia waumini wenu kwamba Israeli hii ndio ile Israeli ya kale, na vita ya Israeli hii mnafananisha na zile vita za Israeli za kale zilizoandikwa kwenye Biblia, vita za kidini. Mnadanganya sana waumini wenu. Hii ni Israeli mpya iliyoundwa mwaka 48 na Umoja wa Mataifa, Mungu hahusiki. Lakini pia sio Wakristo. Waisraeli wana dini yao inaitwa Judaism. Wakristo ndani ya Israeli wako kidogo sana, wako asilimia 1.9 tu, wana dini yao.